Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, naomba kuuliza shekhe wetu, kuna mazingira kama itatokea talaka kabla mume na mke hawajaingiliana wala kuwa faragha, mwanamke ana haki ya kubaki na mahari nusu.
Sawa.
Sasa hili la mahari kuwa nusu, kuwa msahafu, ikitokea talaka ya mazingira hayo ambayo yanamtaka mwanamke kubaki na mahari nusu, itakuwaje? Je, achukue juzuu 15 na 15 amwachie mume wake, au wakati wanatoa mahari ile wao wanatoa misahafu miwili, basi ikitokea mazingira kama hayo achukue moja na moja amwachie.
Alhamdulillah, maana Abdullahi amenikumbusha kitu moja wakati anacheka na mimi nacheka moyoni. Nikumbusha mtu mmoja anakataa yeye ayat ar-rajm fi al-Quran hakuna. Dini Islam dini wa huruma, hawezi kumkata roho ya mtu ili kupiga mawe mpaka afe. Ni zina tu. Zina Qur'an imetaja kupiga bakora 100. Sasa rajm azani al-muhsan anasema katika sheria haipo, ilikuwa sheria ya Bani Israel tu, maana katika Qur'ani haipo. Na anatumia kufanya istihza aya katika Qur'ani. Mungu anasema falahunna ma 'ala al-muhsanati falahunna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al-'adhab. Sio aya inasema hivi, falahunna nisfu ma 'ala al-muhsanati min al-'adhab. Allah wakati anaongea jalla jalalu, mwanamke Abu Tariq ambaye hurra maana sio mtumwa, amezini, inapigwa bakora ngapi? 100, ambaye yeye hana ndoa. Lakini Mungu anasema Abu Tariq, mwanamke mtumwa kama amezini, yeye anapiga anabata yani nusu ya mwanamke ya huru, nusu nini? 50. Sasa huyu anasema kama mtu anampiga mawe ambaye kazini, ambaye ana ndoa, sasa nusu yake kwa wapi kupiga? Inaua juu mwili, nusu inaua, anafanya istihza. Kama Abdullahi hapa alikuwa anacheka. Nimemjibu nimesema kwanza aya hii hakusudii rajm, anakusudia ni kupiga bakora tu ambaye mtu amezini ambaye hana ndoa. Lakini nimwambie wewe kosa lako, idha urifa sabab batala alajab, kosa lako umekosea sehemu moja, nisfu ma ala almuhsanati min aladhab. Wewe adhabu ni tafsiri kifo, na adhabu sio kifo. Adhabu maana yake nini? Ilamu hai, unaemba maumivu mtu ambaye yuko hai, na maiti hawezi kusikia maumivu.
Maumivu
Mtolea aya katika sura An-Naml namthibitishia adhabu na kifo kitu moja tofauti. Mungu ala lisani Suleiman alayhi wa nabii salam, wakati Suleiman atafuta hudhud hajaona na hajamba ruhusa kuchelewa, akasema mali la ara alhudhud am kana min alghaibin, law adhibannahu adhaban au la yatiyanni bisultanin mubin, law au la adbahanna.
لو يذبحن
Ahsant, anasema nini? La yatiyanni bi.
سلطان
طيب سيدنا سليمان عليه السلام anasema nini? Ma la alhudhud am kana min alghaibin law adhibannahu adhaban shadidan au la adbahanna au la yatiyanni bisultanin mubin. Law adhibannahu adhaban shadidan au la adbahanna, hebu weka mizani hapa.
tofauti
Idhan adhab maana yake hapa ilamu hai, la adbahanna maana yake nini?
ilama
Dhabhu wa qatl, sio? Sasa aya iliweka wazi adhab
na kifo
na kifo kitu tofauti. Sasa aya inakusudia ni rajm, anakusudia ni kupiga bakora, wala kusudi mambo rajm. Sasa na Mtume katika hadithi anasema as-safaru qit'atun min al-adhab, bas safar mtu ameingia safari amekufa.
la
Zangu sasa nimekuja katika swali, jawabu ya swali. Fuqaha wengi wanasema mwanamke mahari anapata yeye katika Qur'ani, baka Qur'ani amesifu wa atu nisaa saduqatihinna, akaita sadaka kina mama. Fuqaha wengi wanasema Istihlal farj almar'a bihadha almahr, unapata wewe kuhalalisha, Allah anakuwa halali sehemu yake ya siri mwanamke kwa hela hii unatoa mahari. Maana Mtume anasema wastahlaltum furujuhunna bikalimati llah, Allah amekupeni halali sehemu yao ya siri kina mama kwa amri na idhini ya ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mahari inatolewa kwa ajili, maana kama unaangalia si hivi mwanamke na mwanaume wakati wa ndoa kila mmoja anapata raha tena, unaona kina mama anapata zaidi kuliko sisi. Sasa kwa nini wewe unatoa? Unatoa maana yake anta tulimuha hiya khasa kanat bikr tataallam ويطلع منها دم إلى آخره، فهذا يعطى مقابل هذا. Tujue leo zaba sitakuongea Kiswahili hapa, tuongee hivi vitu. Fa nuzanguni, mahari kifupi sehemu ya halali ya kubata wewe sehemu yake ya siri na mama. Sasa fuqaha wengi wanasema haitakiwi mahari iwe wewe kalamu ya Allah, Qur'ani ya Allah, wewe unapata halali sehemu yenyewe. Wanasema Qur'ani tukufu kuliko hii sehemu yenyewe. Umeelewa lugha yangu bado? Hata sisi Waarabu baba hatuli mahari ya binti yetu, tunaona uchafu tusi, ni aibu kwetu. Tumachie yeye anunue vitu, anunue dhahabu, tutaongezea sisi, tutakaa tuchukue sisi. Sasa wazee wengine anasubiri mahari ya binti yake, anapanga. Sasa wewe mzee, kama unamwozesha binti yako kijana, una haki wewe akube yako, lakini sio mahari. Tumeelewa vizuri? Ile ya binti yako ile. Kama binti akuletea wewe baba, chukua sawa, bila wewe kumforce. Tumeelewa lugha yangu vizuri? Sasa ulama wanasema, sasa wengine wanasema mbona Mtume sallam kaambia huyu sahabi ambaye malaktuka iyaha ma indaka min alquran, sio hivi? Wanasema Sahih Muslim imekuja an tuallimaha alquran. Ngezani vizuri, ile umfundishe Qurani,
Sio kwamba msawa.
sio kama msahafu. Sasa mimi nasema kama kina mama mwingine kwa mimi sitaki mahari, nataka mushafu, na hii haipendezi na yeye hajui. Wewe mwanaume mpe mushafu, lakini mpe kitu, usiwe wewe mkono wa birika. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria. Sasa kama kupa mushafu, mletee mushafu, lakini mwekee na akisema sawa, mimi kuba wewe. Sasa hii itakuwa sasa mahari yake. Sio maana vizuri? Sehemu bahthi zamani nimetoa, kumbukeni Shawenge, maana nasema naam, nakumbuka. Sio nakumbuka Shawenge? Bahthi nimetoa mimi an tuallimaha min alquran, ufundishe. Hii ni ujira, sio Qur'an mwenyewe. Qur'an a'dham min hadha. Hii kauli sahih. Sasa kama mwanamke amechukua mahari yake mushafu na mume amegombana, Abdullah, wewe umetoa tafsiri, mtoto tafsiri nyingine yangu. Umeoa, amelala naye, yeye anataka khulu. Atama mushafu kumrudisha? Tamrudishia hela. Mazingira ya kina mama hela yao ngapi? 500,000, lazima mrudishie 500,000. Tumeelewa? Urf kama kawaida
Mahali yao
mahari yao anamrudishia. Na Mungu anasema fi maftadat bih, itafadia. Na kauli rais imetoka katika babu al-khul', fidia sio lazima ile mahari, kitu chote ni kubana nayo, anapungua anazidi. Na Mungu anasema fi maftadat bihi, ay taftadi bihi nafsaha, anaweza kuzidi katika mahari. Lakini mwanamke ule ilikuwa mahari yake kuwa bustani, bustani sio kitu ndogo. Na wewe kwa mimi nakuacha khulu, lakini sharti mimi nataka naoa mke mwingine, haitoshi zaidi ya milioni 1, nipe milioni 1. Hata kama mahari yake ilikuwa 500,000, ambi milioni 1. Haula raja tumetoa fidia yoyote ambaye yeye ameridhika naye, amekubana nao, na sio lazima mahari. Naam, jazakumullah khair.